Tabiria maumivu. Kuna jambo gani lipo nyuma unalifahamu? Niambie ukweli please.
Kweli kuimba kupokezana. Kalito kakaangu, unahisi nitakwambia chochote?
Kwa nini usiniambie? Ina maana hujali hisia zangu, sio?
Kwa hiyo lini umejali hisia zangu hai? Wewe mbona mbinafsi? Hujua hata napitia nini moyoni mwangu sasa hivi. Please. Yaani hapa sina majibu yoyote ya kukupa, ila pole tu.
Basi naomba niwe nawe kama unavyotaka, ila tuwe makini sana. Mbona unacheka? Kwani nimeongea kitu gani cha kuchekesha hapa?
Bado sijashawishika kuingia kwenye mtego wako. Wewe ulisema hata ukiwa na mimi bado utanichezea tu kihisia, kwamba huna hisia na mtu tena.
Vipi, mbona umechukia?
Unajua Tamara anakela sana. Kwa nini anaondoka bila kuaga? Au alizani kwamba akiaga mimi nitamzuia asiende na safari zake?
Yaani dada, tatizo mdogo wako ni mbinafsi, anafuata hisia zake tu na haeleweki kama nguu mbili.
Ona sasa hapatikani. Sasa ndo mambo gani haya? Maana huyo Kalito mara mtake, mara simtake, ndo nini sasa? Nasema hivi, kuanzia sasa hivi sitaki tena nishirikishe mambo yake. Yaani sitaki.
Yaani akija mimi ndo asiniongeshe kabisa, akiniongesha mimi kimya. Sasa ndo nini dada, na mimi natandika bwana.
Bwana, usinichanganye bwana.
Hali imefikia pabaya sana. Mimi nilijua jana angerudi.
Na bado hapatikani.
Mwinyi anatakiwa aambiwe haraka sana hili swala. Unamjua mdogo wako kwa Nongwa.
Yuko wapi sasa na yeye? Hayupo na hajalala hapa. Angejua tunapitia huku, angekuwa na sisi muda huu.
Naonaga Mwinyi huwa hajali. Yaani swala la mtoto wake huwa anaona kama maigizo. Mara nyingi sana hajali.
Nikiangalia macho yako ni wazi hujalala kabisa mwanangu.
Nalala usingizi natoa wapi shangazi yangu? Kalito simpati kwenye simu, yaani nachanganyikiwa kabisa.
Usichanganyikiwe mwanangu. Kipindi hiki ndicho cha kuwa karibu na Mungu.
Nawaza kusafiri shangazi, nisindikize.
Kwenda wapi mwanangu?
Kwenda Zanzibar, huenda nikamuona huko, maana roho yangu iko juu juu shangazi.
Mwanangu, kuwa na amani. Kalito sio bwana wala hawala. Hapa ni kwake, atarudi tu.
Kweli shangazi, maana najisikia vibaya sana.
Kuwa na amani. Tena kula kabisa. Usijipe pressure mwanangu. Sawa.
Sawa.
Za asubuhi.
Si salama kaka. Yaani namuonea huruma sana Vai mwanangu.
Anavuna alichopanda. Maana alikuwa mbishi sana huyo mtoto.
Tusirudi nyuma kakaangu. Tumeshamaliza hayo. Halafu alitaka twende Zanzibar
Kufanya nini huko Zanzibar?
kumtafuta mumewe. Hajarudi hadi sasa hivi. Yaani huruma.
Yaani mtoto hana adabu hata kidogo. Yaani anajibu mimi kama mtoto mwenzie.
Kakaangu umekuwa mbishi sana wewe. Ungeniruhusu mimi niongee naye.
Ningejua huja mwisho wa safari. Sasa tunampataje?
Mpigie Mwinyi. Itakuwa rahisi kwake kumpata Kalito. Maana lazima tuzibe ufa. Naogopa sana kujenga ukuta.
Kuna mahali aliniambia anaenda. Hebu tumpe subira kidogo. Lakini mimi pia nilikaa naye mchana. Naona kama anakuwa mpole.
Naona mambo yamewazidia. Wameshatuona umuhimu. Sasa sisi tusilipe ubaya kwa ubaya. Wema wetu tutawasuta.
Sawa, nimekuelewa dada. Tumsubiri basi Mwinyi.
Wanaongea nini? Au wasikii?
Hata kuwaona siwaoni. Ngumu kuwasikia wanasema nini.
Kuna kitu hakiko sawa lakini. Maana kama wanaongea siri hivi.
Dada nawe kwa kuhisi vitu. Yaani siri watu waongea hapo nje.
Ndio sababu na wahisi wanaongea kisirisiri. Wewe ushangae kaka. Jaki ni mgeni lakini vikao na Vai kila siku. Kinachonishangaza siku wanaonana walipigana kumbato hilo. Hey, nilishangaa. Usicheke dagaa ujue.
Dada. Kwa hiyo watu wakikumbatiana basi ni wapenzi. Dadangu yupo analogia kweli yani.
Au ngoja nitoke nje nikazuge.
Nje unaenda kufanya nini sasa? Watu wazima wanaelewa.
Abduli, unapoteza muda wangu ujue. Sasa wewe usemi nini unataka? Mimi ni mfalme njozi.
Pikipiki yangu imeharibika na nahitaji kutengeneza. Jana ilipata ajali na siwezi kuipeleka kwa bosi.
Sasa mimi nifanyeje Abduli? Hebu nyoosha maelezo basi.
Kama Tamara amesafiri, basi wa kunisaidia ni wewe Tekla.
Yaani sisubutu. Wewe uliona wapi? Penzi umeninyima, alafu nikupe msaada wangu hivi hivi tu.
Tekla, najua hisia zako kwangu, ila mimi sitaki kufanya haraka kwa sababu nikifanya haraka unaweza kuona mimi ni mrahisi kwako.
Unaongea maneno hayo sababu una shida Abdul.
Hapana, mimi ni mwanaume, siwezi kukosa hisia kwako. Tekla ni mwanamke mzuri sana kuliko hata dada yako. Nakosaje sasa kukupenda? Nilikuwa nataka uone kwamba nina msimamo. Unajua nini Tekla? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume ambaye hatataka kuwa na wewe. Mimi nilifanya vile ili mradi tu kulinda thamani yangu. Kama ningekubali kiurahisi kulala na wewe, ungehisi hivyo hivyo mimi ninaweza kulala na mwanamke mwingine kiurahisi.
Nimekuelewa Abdul.
Rose jamani.
Yaani umebadilika sana. Umependeza. Hongera.
Wala usinipe hongera kipenzi. Nayopitia najua mwenyewe.
Wakati nimesikia umeolewa na Mwarabu.
Ndoa zina mambo mengi kipenzi. Ni kweli, lakini ni ngumu kusimulia.
Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Vipi shoga yako Peni?
Kuna kipindi nilionanaga naye kwenye msiba wa Ashi. Baada hapo tukapotezana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nampigia sana simu lakini hapatikani. Basi maisha yaendelee.
Vipi di wetu? Mzima? Maana ulikuwa unapambana mtoto wa kike, bebi aje afunguliwe duka.
Kichefuchefu huyo, sitaki hata kumsikia. Nimeanza maisha yangu muda sana.
Haiwezekani. Mbona kama siamini? Au tuseme sikuamini. Maana ilikuwa roho yako ile.
Ndio hivyo, sipo naye tena. Sasa hivi nafanya biashara zangu tu.
Twende basi ukapaone kwangu, sio mbali na hapa.
Sawa, ila sitakaa sana, maana nakujua wewe kwa story.
Ukai bwana, twende ukanipe michapo.
Unanijua, sikawi kukatisha story nikaondoka. Twende.
Yaani leo umenifurahisha sana Abdul. Nakosa hata cha kusema.
Tekla, usijali. Ila naomba hili swala libaki kati yetu sisi wawili.
Ondoa shaka kabisa mpenzi wangu. Hakuna mtu ambaye atajua.
Sawa. Sasa mimi sitaki kukaa sana, maana jioni nataka kwenda gereji. Ili mradi jioni niamshe, si unajua?
Mbona mimi nishakutumia kwenye simu yako?
Asante sana. Ila usingetuma yote hivi.
Usijali. Una matumizi yako madogo madogo.
Sawa, shukran. Ila naomba kitu kimoja, Tamara asijue hili.
Mbona wasiwasi Abduli? Kwani Tamara una mahusiano naye mwenzetu?
Umenifikiria vibaya tu. Kwangu mimi sioni heshima akijua kwamba nimelala naye afu na yeye nililala naye ujue. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri akijua.
Basi nimekuelewa. Nitapanga chumba suni tu ili tuwe na uhuru wetu.
Itakuwa vizuri ila naomba niwe gereji.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo umeamuaje?
Mimi nataka niende Zanzibar. Nahisi atakuwa na mwanamke. Kuna sehemu nikitembelea nitakutana naye tu.
Hapana, sikushauri rafiki yangu. Bado unampenda mume wako?
Ndiyo, tena sana tu. Natamani tumalize hizi tofauti zetu.
Kama unampenda mume wako na unataka mmalize tofauti zenu, basi baki hapa hapa. Haya, ukisema uende na ukafanikiwa kweli kumuona na wewe mwanamke mwingine, unajua nini kitatokea?
Hasira, vurugu, kugombana ndio kitakachotokea.
Sikushauri mpenzi wangu. Wewe kaa hapa, vumilia. Atarudi tu. Kuna wakati wanaume wanapenda utulivu. Tukianza kelele na vurugu, huwa wanakimbia kabisa nyumba.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hata kwenye simu simpati.
Atarudi tu. Hapa si kwake. Na si amekuoa kwa ndoa kabisa.
Ndiyo, tumeoana Lozi.
Basi atarudi, na akirudi usianze tena kelele. Kuwa mpole, tafuta namna ya kumaliza tatizo.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo. Japo naumia Lozi.
Usilie bwana. Kila kitu kitaisha. Ni mapito na mitihani tu katika ndoa.
Yaani sijui niseme nini. Lakini mimi ndo nimechangia kumvuruga mume wangu na kumpa fedhea.
Usijilaumu Vai. Anza upya rafiki yangu.
Setebe, mambo? Mbona unalia?
Amna, ni macho tu yananisumbua.
Oh, pole. Hata hivyo siku nyingi. Vipi za siku?
Da, muda mrefu sana. Si tulihama pale. Ila bro amehamia Songea, hivyo nyumbani kule Songea.
Pole. Nimefurahi kukuona. Siku nyingi sana kwa kweli. Naona wewe ndio umeamua kukomaa na jiji.
Ah, dada yangu, si unajua tena. Lazima tukaze.
Aya, mimi nimetoka hapo kati, nilimtembelea rafiki yangu. Tutaonana siku nyingine.
Basi.
Aya.
Na.
Simama. Endelea na safari. Endelea na safari.
Kula kidogo mwanangu.
Shangazi, mimi sina tamu ya kula, namwaza tu mume wangu.
Naelewa unachojisikia moyoni mwako. Kula ni muhimu sana. Kalito atarudi tu, hapa ni kwake.
Hapatikani, anazidi kunitia wasiwasi shangazi.
Punguza pressure vai. Halafu epuka kukaa peke yako kila mara. Unajua ukikaa mwenyewe unakumbwa na msongo wa mawazo. Ni mbaya sana.
Nifanyaje shangazi? Nachanganyikiwa mimi.
Usikae peke yako. Kama una marafiki nenda. Utatafuta vitu vingine. Sawa mwanangu?
Sawa, acha nijiandae basi niende mahali.
Ukijichanganya na watu utaniambia mwenyewe. Utajikuta kabisa unasahau matatizo yako na kufurahi na watu mwanangu.
Nimekuelewa shangazi, asante. Halo Jackie, nimekubali ombi lako. Chukua chumba afu utanipa namba ya room na kuja moja kwa moja. Sawa. Shikamoo ba mkubwa.
Marahaba, unaenda wapi?
Rafiki yangu ana party, ndo naelekea huko ba mkubwa. Nilikuwa naongea na shangazi hapa, akanishauri nijichanganye changanye na watu ili kuepusha msongo wa mawazo.
Alikushauri vizuri sana. Ila kuna mahali alikushauri uende guest au hoteli? Unashangaa? Nimekusikia wakati unaongea na huyo Jaki. Huyo Jaki ni Jaki gani?
Baba, labda umenisikia vibaya, ila mi naenda tu kwenye birthday.
Nakuonea huruma sana mwanangu. Yaani uko kwenye matatizo lakini bado unaendelea kujitafutia matatizo mengine. Unatakiwa kusolve mume wako. Lakini bado ndo kwanza unaendelea kuleta balaa jingine. Jaki si ni mdogo wa mume wako Kalito? Unapanga kwenda naye hotelini. Haya, bahati mbaya nimekutana na mume wako huko. Unamwambia nini? Usipende kutupa aibu ndogo ndogo. Hakuna kutoka. Sasa ole wako ni kuona umetoka. Nitauanika uchafu wako wote huu na shemeji yako.